Mfikemo Inn Hotel Ifisi Mbeya ni hoteli mpya ya kisasa mkoani Mbeya. Ipo barabara kuu ya kuelekea Tunduma mkabala na hospitali teule ya Ifisi, mita chache tu kufika uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe. Tunatoa huduma za malazi, chakula na vinywaji kwa bei nafuu. Kwa 25,000 tu utajipatia usingizi mnono katika vyumba maridadi safe contain room. Mfikemo Inn ina nafasi kubwa ya maegesho ya magari kwa wateja. Kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa kwa mikutano na vikao vya harusi. Wapo Mfikemo Inn utaenjoy huduma za wifi, DSTV yenye channel uzipendazo. Mfikemo Inn Hotel ina wahudumu wachangamfu na warembo. Karibu tukuhudumie, ufurahie huduma zetu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imewataka wananchi wake kutumia uzazi wa mpango ili kulinda afya ya mama na mtoto na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi wa mara kwa mara unaosababishwa na afya duni. Ripota wa MbeyaYetuOnline TV Jazaa Kombo kutoka visiwani Zanzibar anatuletea taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani katika ukumbi wa Shehe Idris Abdul Wakili Kikwajuni mjini Unguja, Waziri wa Biashara na Viwanda Balozi Amina Salmu Ali amesema kuna kila sababu ya jamii kuwa tayari kuzaa kwa mpangilio. Amesema licha ya juhudi za serikali kuhakikisha utumiaji wa uzazi wa mpango unafanikiwa, juhudi za makusudi zinahitajika kwa wananchi kujiunga na uzazi salama na kupunguza matatizo yatokanayo na kuzaa mara kwa mara.
Ambapo imeonekana kuwa suala la uzazi wa mpango kwa baadhi ya maeneo bado ni changamoto kutokana na mwamko mdogo wa wanajamii katika kutambua umuhimu wa huduma hizo. Hivyo ni vyema jamii kubadilika kutoka katika mtazamo uliopo juu ya suala la utumiaji wa njia za uzazi wa mpango ili dhamira ya serikali ya kuifikisha nchi katika uchumi wakati ifikapo 2020 iweze kufikiwa kwa kuwa na jamii yenye ustawi mzuri katika afya ya mama na mtoto.
Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Harusi Said Suleiman amesema kuna kila sababu ya jamii kutumia njia za uzazi wa mpango zilizo salama na kujiepusha na matumizi ya dawa za kienyeji, kwani kunachangia kina mama kupata madhara ya kiafya kutokana na dawa anazotumia kutokuwa na kiwango kiafya.
Tusikae tu tukasema kwa sababu mimba ya kwanza, mimba ya pili nimejifungua vizuri, tena nilikuwepo mimi na shangazi tu hapa hapa, na nilipomwambia tayari akanisaidia nikajifungua salama usalimini, na hii mimba zinazobaki pia najifungua hapa hapa. Ndugu zangu, naomba sisi tuliopo hapa tuwe wawakilishi wa wenzetu walioko majumbani, tuwafahamishe kwamba tusiwe na tabia ya kujifungua nyumbani. Kwanza tumefanya utafiti, tumegundua kwamba karibu 99% au 100% wanaojifungua nyumbani basi huwa pia wanaongeza na utaalamu wao wa kutumia dawa za mitishamba kumpa mzazi ili ajifungue kwa haraka. Wenyewe wanaona kama ni kwamba itamsaidia kukoleza uchungu ili azae haraka haraka, lakini hajamuona mtoto mle ndani yuko.
Akisoma risala katika maadhimisho hayo, mwakilishi mkazi kutoka UNFPA Tanzania Jacqueline Mahon amesema katika kupunguza vifo vya mama na mtoto ni vyema jamii kuwa makini na kuepuka mimba zisizotarajiwa na hivyo kutumia uzazi wa mpango ambao umethibitishwa kuwa na salama.
Kuweza kupanga na kuchelewesha uzazi ni muhimu sana kwa vijana balehe chini ya miaka 18 ambayo wako katika hatari kubwa ya vifo na maumivu yatokanayo na mimba za utotoni. Kwa upande wa magonjwa ya kujamiiana, kiwango kikubwa cha maambukizi ya magonjwa ya kujamiiana kipo kwa vijana wa umri kati ya miaka 18, 15 na 24.
Siku ya idadi ya watu duniani huadhimishwa kila ifikapo Julai 11 kila mwaka, ambapo ujumbe wa mwaka huu ni uzazi wa mpango ni haki ya binadamu. Nikiripoti kutoka kisiwani Unguja, Jazaa Kombo, MbeyaYetuOnline TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.